Ukikaa miongoni mwa watu ambao wanakata tamaa sana, utaishia nawe kukata tamaa. Lakini kama tunaingia kwenye ibada hii, tuanze kuamini kwamba Mungu anaweza, hajawahi shindwa. Mungu yeye ni mtendaji. Mungu akipita mahali ambako watu hawaelewi, watu huwa wanaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe akipita kwako, watu watafanya nini? Watakuelewa. Sikia, wakati Mungu anatoa ahadi kwa Ibrahimu kwa ajili ya uzao wake kuingia katika nchi ya Misri, Biblia inatuambiaje? Wakati Mungu anamwambia Musa, ingia kwa Farao, umwambie Farao awaachie wanangu, awaachie watoto wangu waende wakamwabudu Mungu ambaye baba zao walimwabudu. Farao hakukubali. Farao alipinga. Sikia mtoto wa Mungu, usichokielewa. Mpaka Mungu anazungumza na Musa kwa sababu ya huyo Farao ameshapata tayari moyo mgumu. Kuna pigo la kwanza, kuna na pigo la pili. Angalia jinsi ambavyo mapigo yalipita kwa wana wa Israeli. Unanisikia? Kwa wana wa Misri. Nisikilize mtoto wa Mungu. Pigo 9 hazikuruhusu Israeli watoke katika Misri. Lakini pigo la 10 lilipoingia, wana wa Israeli wakatoka katika Misri. Tupo katika mwezi wa 10. Ni mwezi ambao wewe utatoka katika mwezi kwa furaha, maadui zako watakuwa wakilia kama utaamini kutoka moyoni mwako. Hata kama maadui zako wamekuwa kama mlima wa Kilimanjaro, Mungu atakutoa katika mwezi wa 10 na utakuwa ukifurahi, maadui zako watakuwa wakilia. Yesu anaambia mitume kwamba sasa hivi ulimwengu unacheka, ninyi mnaomboleza, ninyi mwalia, lakini bado kitambo kidogo wao watakuwa wakilia, ulimwengu utakuwa ukilia na nyinyi mtakuwa mkifurahi. Ukiamini kwamba bado kitambo kidogo utakuwa ukifurahi na maadui watalia, inatokea katika maisha yako. Mwezi wa 10 hawezi kukuacha kama ulivyo. Ingia kwenye mwezi wa 10 ukiwa na imani kwamba kuna vitu lazima vitatokea, kuna kitu nakitazama mbele yako. Anza kuamini kwamba kinaenda kutokea kwa jina la Yesu. Ni wewe, angalia mazingira, sema hapana, nabadilisha. Huu mwezi utakuwa ni wa kubadilisha, huu mwezi utakuwa ni wa kutoka, huu mwezi utakuwa ni wa kuvuka, huu mwezi utakuwa ni wa furaha kuingia ndani yako. Anza kujitamkia furaha, anza kujitamkia ushindi, anza kuita mema, mema yatafuatana na wewe. Kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Utakapoanza kuyatamka mema, mema yatajaa ndani yako. Utakapoanza kuyakiri mema, mema yatapenya tu ndani yako kwa jina la Yesu. Sasa mtoto wa Mungu, ni kwamba nataka niseme na wewe kwamba kuanzia dakika hii, siku hii ya leo, tarehe 2 mwezi wa 10, kataa sema sitalia tena, kataa sema sitanungunika tena, kataa sema kuanzia sasa naanza kumiliki. Sikia wewe, Mungu hajakuleta hapa ili uje udhalilike. Na ndio anasema katika Methali, mtu hula matunda ya kinywa chake, hushibishwa kwa matunda ya mdomo wake. Mdomo wako unanena nini? Mdomo wako unazungumza nini? Hatimaye umepata neema kuanza mwezi leo, tuko tarehe 2 na umeingia kwenye ibada. Leo unazungumza nini? Shida zipo ndio, lakini unazungumza nini kwa ajili ya hiyo shida? Mapito yapo ndio, unazungumza nini kwa ajili ya hayo mapito? Hata upepo uvume utatulia bado tu. Hata mawingu yakae angani yatakwisha tu mawingu, na mawingu yatakapoondoka mvua itanyesha, baraka za Bwana zitapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Saa inafika ambao Mungu anawatafuta watu wenye imani. Watu kama imani itakaa ndani, Mungu ataanza pitisha miujiza katika maisha yetu.
Mungu ataanza kukubariki. Mungu ataanza kukuinua mahali ulipo. Tumetoka kwenye kongamano la siri tendao miujiza, unaendaje sasa? Baada ya kongamano unajichukuliaje wewe? Lazima ukaze buti. Lazima useme mimi sio wa kushindwa tena. Unajua kuna mahali unatakiwa ufike. Okay, nililia jana lakini niliyoyalia, machozi niliyoyalia yametosha sasa. Ni wakati wa kufurahi. Ni wakati wa kuinuka. Nilikuwa nasikia kama naumwaumwa hivi. Nilikuwa nasikia kuna ugonjwa ugonjwa hivi. Sasa wakati wa kuumwaumwa kumekwisha. Kila mtu aliyekuwa anashikilia chochote cha kwako kwa imani leo namsitisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa imani leo ananyamaza kwa jina la Yesu Kristo. Hayo sio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutazame kule mbele. Mungu wetu anaenda kuichipuza neema. Jua la haki litawainukia, litawazukia wale wamchao Bwana. Je, unaingia kwenye mwezi na kumcha Bwana? Je, ni mtu wa magomvi? Nilisema hivi kwamba tuanze kuona mwezi wa 10 jambo moja litatokea, mwezi wa 11 jambo jingine litatokea, na mwezi wa 12 kuna jambo jingine litatokea. Ni kwamba wewe sasa uamini kwamba ndani ya mwezi sitatoka mkono mitupu. Biblia inasemaje? Njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito nikawapumzishe. Sasa wewe umelemewa na nini? Ni mzigo gani ulionao? Kitu gani kinakusumbua moyoni mwako? Na anasema hawezi kuingia mikono mitupu ukarudi kama ulivyoingia. Hapana, kuna kitu Bwana atakifanya, kuna jambo Bwana atalitenda. Anza kutangaza, anza kutabiri sasa juu yako. Hey. Tabiri, mimi niko na tabiri juu yangu kwa jina la Yesu. Kabla sijatabiri juu yako, natabiri juu yangu kwanza mimi. Haleluya. Maana kuna watu wengine hata watabirie mema, mema akishapatikana wanasepa zao. Asante kwa muda tuliokuwa nao pamoja. Mungu akubariki sana, endelee kukutumia na kukutia kiroho. Kwa lazima na mimi nijitamkie sasa mema. Na yale mema nayoyatamka juu yangu yatatokea. Sasa wewe unaongea nini? Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wakitazama nyoka ya shaba waliamini. Walipokuwa wakitazama walianza kuishi. Na kila aliyetazama nyoka wa shaba aliamini kwanza. Lakini wewe hujamtazama bado Mungu. Ndio maana kuna vitu havijatokea, kuna mauti haijaondoka. Bwana akuongezee imani tena leo katika mwezi huu. Uwe ni mwezi wa imani kwako, uwe mwezi wa kuinuka kiroho kwako. Maana imani ikiongezeka ndani yako, imani ikiongezeka ndani yako, miujiza itatokea utake usipotaka. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa anataka kuliharibu taifa, anataka kuliangamiza taifa. Hata kama Mungu ametangaza maangamizo juu ya taifa, bado Mungu anamtazama mtu mmoja mwenye imani. Pamoja na kuangamia kwa taifa nzima, atamuokoa yule mwenye imani, atamuokoa yule anayemtazama, atamuokoa yule anayemkimbilia bado. Warumi 11 mstari wa 7.
Warumi 11 mstari wa 7 inasema, imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akitafuta hakukipata. Wale waliochunguliwa walikipata, waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Mstari wa 8.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje sasa kitu ambacho Israeli walikuwa wakikitafuta hawakukipata, na wale ambao hawakustahili ndio wamekipata? Tunafahamu wote habari za Israeli, walikuwa na ahadi ya Masihi ya Yesu Kristo kuja kwa ajili yao. Lakini yule Yesu aliyekuwa amekuja kwa ajili yao, sasa imekuwaje hawakukipata kile ambacho walikuwa wanakisubiria? Kilichosubiriwa kwa ajili yao kilitokea, lakini hawakukiamini.
Kilichoandaliwa kwa ajili yao kilikuja, lakini hawakukitazamia wala hawakukiamini. Na wakasubiria kwamba bado yuko atakayekuja, sio huyu tuliotabiriwa. Kuna watu miujiza yao imeshindwa kutokea kwa sababu imani ndani yao haipo. Hii sio agano la kale, sio agano la kale, ni agano jipya. Ni kwamba kuna mtu anaweza kuwa anasubiria fedha lakini asipate fedha. Kuna mtu anaweza kuwa anasubiria ndoa lakini asipate ndoa. Anasubiria kazi asipate kazi. Kwa nini usubirie kazi? Kwa nini usubirie ndoa? Kwa nini usubirie biashara na usipate ulichokuwa unakisubiria? Israeli imekuwaje sasa? Walichokuwa nakisubiria hawakukipata. Kilichofanya Israeli wa Yesu asipatikane kwao, Yesu asiwe tena kwao, ni kwa sababu ya imani yao. Hawakumwamini Yesu Kristo, na ndipo sisi ambao tukustahili alikuja kwetu na akatuchagua kwa sababu tulimpa nafasi. Wewe utakapompa Mungu nafasi, utakapoanza kuamini, vinavyosubiriwa katika maisha yako vitatokea. Vitatokea na kuhakikishia. Nimejifunza kitu, mtoto wa Mungu. Kuna mtu yuko hapa, ndani yake ana matarajio. Edha anataka mwaka huu kabla hujaisha au amefanya jambo fulani. Sasa inakuwaje na nini tasababisha kile unachokitazamia kukifanya kabla mwaka hujaisha usikifanye? Kuna watu kabla hatujaingia katika mwaka huu walisema ndani ya mwaka 2024 lazima nifanye jambo. Imani ikiondoka ndani juu ya jambo fulani litafeli tu. Sasa ukimpa Bwana nafasi utaanza kuamini. Ukimpa Mungu nafasi, imani itaamka ndani yako. Hebu jaribu kufikiria jambo hili, neno hili nalolizungumza, nini ambayo imekuwa ikisababisha mara kwa mara unachokitazamia na ambacho umeplani kukifanya kisifanyike? Imani. Hawakuruhusu Yesu apate nafasi kwao. Kama hawakuruhusu ni kwamba imani yao haikumtazama Yesu. Waliona ni mtu wa kawaida. Hata kitenda muujiza wanasema inawezekanaje? Haiwezekani. Okay, kinachoweza kukufanya usipate kile unachokisubiria ni imani yako. Imani ikipanda utapokea, na imani ikishuka hutapokea. Kuna watu hapa wana vitu vikubwa wanavisubiria, wameviandaa kuvitenda, lakini inakuwaje hivyo mnavyovisubiria na mnavyoviandaa kuvitenda visitendeki? Kuna mahali tumecheza kiroho, kuna mahali tumepungukiwa kiimani. Kuna jambo nalisubiria na ni jambo la kuleta heshima katika maisha yako, inakuwaje lisitokee? Anza kuamini sasa. Anza kuamini, kataa, sema Baba, kuanzia leo naamini. Haleluya. Mshike mkono aliye karibu yako, mwambie unasubiria nini? Mwambie kwa sauti kubwa, na mwambie unaona nini mbele yako na umejiandaa kufanya nini. Mwambie unajua kweli ama unatania tania? Mwambie toka katika utani, jielewe, acha upuuzi. Mwambie acha upuuzi. Na kama aliye karibu yako ulikuwa umeshaga shindwa kumwambia, umemwambia. Unajua mtu aliyepungukiwa na imani, sijui nikwambie ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo 6:8. Mwanzo 6:8 tusikie.
Mwanzo 6:8 nasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Inasemaje? Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu.
Mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Ndio.
Mstari wa 10. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti.
Ndio.
Mstari wa 11.
Anasemaje?
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mstari wa 12.
Anasemaje hapo?
Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
Ndio.
Mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu umeijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Ndio.
Mstari wa 14.
Unasemaje?
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Mstari wa 15.
Ndio.
Hivi ndivyo utakavyofanya.
Amen. Tumshangilie Bwana. Nimesema imani inaweza kukufanya uokoke katikati ya maelfu ya watu wanaenda kuangamia. Biblia inasema uchafu ukazidi katika dunia, maovu yakawa mengi katika dunia. Mungu akasema, na ninataka sasa kuiharibu dunia, nataka kuifuta dunia, mwanadamu na vyote vitambaavyo na wanyama, nataka nifute. Lakini alikuwepo mtu mmoja alikuwa anatembea katika kumcha Bwana, anaitwa Nuhu. Mungu akaona sawa, ninataka kuifuta dunia. Sasa katikati ya hii dunia kuna mtu mmoja ameamini na anatembea na mimi na amekuwa mkamilifu mbele zangu. Mungu, mimi kama Mungu nimejuta kwa kumuumba mwanadamu, lakini miongoni mwa hao wanadamu mna mmoja bado anatembea. Sikia, isikutishe kwamba wewe umezaliwa katika familia yenye nuksi. Utakapomwamini Mungu, watu wanaweza endelea kupata shida, lakini wewe Mungu akakuokoa. Unajua, isikutishe kuzaliwa kwenye familia kimaskini. Isikutishe, isikusumbue kuzaliwa kwenye familia ambayo haina maendeleo. Je, wewe unamwamini Mungu kwamba kupitia wewe unaweza kuwa nuru katika familia? Unaamini hivyo? Mungu anasemaje? Nuhu ametembea na Mungu kama Biblia inavyosema, na huwezi tembea na mtu bila kumwamini. Kwa hiyo Nuhu alimwamini Mungu, na kule kumwamini Mungu kukamfanya Nuhu afanye mapenzi ya nani? Sasa na wakati Mungu anataka kuangamiza dunia, akamwona Nuhu. Kwa ajili ya Nuhu watu waliongezewa guarantee ya kuishi ili Nuhu aweze kuijenga kwanza safina, wakati wa kuangamiza dunia awe hai kwa jina la Yesu. Unajua ule muda ambao Nuhu alikuwa akijenga safina ni guarantee ambayo dunia ilipewa kwa ajili ya Nuhu. Kuna watu kwa ajili yako wewe wataongezewa tena muda wa kuishi. Kuna watu kwa ajili yako wewe watapata tena kibali. Kuna watu kwa ajili yako wewe hawataaibika katika jina la Yesu. Katika huo muda ambao ulitolewa wa Nuhu kujenga safina, angetokea mtu ambaye atakayebadilika na kuacha njia zake mbaya, angeokolewa naye. Unanisikia vizuri mtoto wa Mungu? Dunia inataka angamizwa yote kabisa. Sikia, naongea huu mfano wa kwenye Biblia ili ujifunze kitu. Wewe ukimwamini Mungu, sikia, ugonjwa wa kuua utakuja, hautakugusa wewe. Naeleweka? Ni Mungu mwenyewe anasema nimejuta. Soma mstari wa 6 usikie. Tulisoma mstari wa 8. Soma mstari wa 6 usikie. Some hapo mstari wa 6 usikie.
Mwanzo 6 mstari wa 6 inasema,
Inasemaje?
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Bwana akagairi kwa nini amemfanya.
Rudi nyuma mstari wa 5 tusikie vizuri. Nataka watu waelewe.
Mstari wa 5 inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ndio, 7.
Mstari wa 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya.
Amen. Ni kwamba Mungu akasema kwa nini nimemfanya? Sababu huyu mwanadamu anawaza mabaya moyoni mwake kila siku. Kila siku fikra za mwanadamu ni mbaya. Hasa Mungu anaanza, mtu niliyemfanya kwa mfano wangu, niliyemuumba kwa sura yangu, mabaya ndo yamekaa moyoni mwake. Sema, e ubaya, toka ndani yangu. Sema, mawazo potofu, ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu. Ubaya ukaenea na Mungu akaanza kugairi. Mungu akaanza kuona hapana, kuna watu hapa baraka zao inawezekana zimegairiwa kwa sababu mioyo yao haina mawazo mazuri. Je, wewe unamwazia Mungu mema ama unamwazia Mungu nini wewe? Akasema nitamfuta mbali kabisa. Na ninaposema neno hili, fikiria we unafikiria nini moyoni mwako? Unafikiria ndugu yako nini? Mtu mwenye imani hawezi kukaa kila siku kumfikiria ndugu yake mabaya. Hawezi kukaa kila siku kuangalia mabaya tu, hapana. Kuna wakati ufikirie kuhusu kusudi la Mungu, umwambie Mungu, naomba mapenzi yako yatimie, nguvu zako zikatawale. Lakini Nuhu akawa anazidi kutembea pamoja na Mungu. Nuhu alionekana ni mshamba, Nuhu alionekana ni mtu amepitwa na wakati. Kuna wakati tuache watu watuone kwamba sisi tumepitwa na wakati, lakini wakati wa Bwana utakapofika, haki itapambazuka kwa ajili yetu, neema itatokea kwa ajili yetu. Yamkini inawezekana wewe unakuja hapa mara kwa mara, wanakuona kwamba umekosa la kufanya. Sikia mtoto wa Mungu, saa inakuja.